Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni moja kati ya mashamba ya mfano ya kituo cha utafiti TARI Naliendele, ambapo mafunzo yale ambayo yameanzwa juzi kutoka kwa ubunifu na uboreshaji wa mbegu pasipo na mipaka, yani Plant Breeders Without Borders. Tumeshuhudia mafunzo haya yakiendelea na wamejifunza vitu vingi ambavyo vinaenda kuwa chachu katika maeneo yao. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuandalia taarifa hii. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Endelea kubaki nami.
Hi everyone, I'm Ashmita Upadhyay and I'm from Nepal. I'm a Nepali citizen and I'm currently studying master's and I'm graduate research assistant at University of Arkansas in United States. And I'm doing my master's research in quantitative genetics and agricultural statistics. So my whole story of how I am here, how I end up here in this workshop is I was a participant in participatory plant breeding program that is just the replication of this program that happened in Nepal. They did this workshop similar in Nepal in different crop though. It was rice and millet, and I was doing my undergrad research in foxtail millet. So I happened to participate in the Nepal workshop just like this, and then I learned about the breeding and hands-on application of breeding, this crossing and emasculation and everything. And then I completed my undergrad, and then I saw in the website Plant Breeder Without Border were looking for volunteer who are quite experienced, a bit of experience in this crossing and breeding thing. So I applied there. So Anthony Ledin, who is the founder of Plant Breeder Without Border, he reviewed my report, and then he offered me the scholarship to be here to assist this training and facilitate all this plant breeding workshop on sesame and Bambara groundnut. And I came from US. It was a rough journey, but I'm really happy and I'm glad that I'm here, and I would like to thank TARI Sesame Breeding Program and Joseph and Eloise and everyone here for giving us this opportunity to interact with people here, farmers, actual smallholder farmers, and then students from different universities, I guess 8 different district farmer and 3 different university students. It's quite a bit of experience for me also. I'm learning from them, from farmer in fact, so yeah.
Mimi naitwa Joseph Nzunda, ni mratibu wa programu ya utafiti wa ufuta kitaifa, na katika mafunzo ambayo tunaendelea nayo tuna wanafunzi, na mojawapo ya wanafunzi ni ambaye ameongea hapa, ye anaitwa Ashmita, anasoma digrii ya pili Marekani, lakini na yeye alishiriki mafunzo ya namna hii katika nchi ya Nepali, na baada ya kushiriki, kwa hiyo alipata ule ujuzi ambao unapatikana katika ugunduzi na uboreshaji wa mbegu. Baada ya kuwa na huo ujuzi amekuwa akisaidia wengine, na kwa hivyo tulipoamua kufanya haya mafunzo, na yeye alijitokeza kama mmojawapo ambaye ni volunteer au mtu ambaye ameamua kujitolea. Kwa hiyo program ya Plant Breeders Without Border wakawa wamemfadhili kuweza kufika na kushirikiana na sisi hapa. Kwa hivyo ina maana hata wanafunzi na wanavyuo wengine ambao wako hapa wanaweza kusaidia katika maeneo mengine ili kuboresha. Na vile vile amefurahi sana kwa sababu ameona namna ambavyo tunafanya shughuli zetu na jinsi ambavyo taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI tunafanya kazi na tunavyoshirikiana na wakulima. Kwa hivyo ameshukuru sana na amefurahi kwa namna tunavyofanya kazi. Asante sana.
Mimi naitwa Marco Martin Mwendo, natoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Afrika cha Arusha, yanaitwa Nelson Mandela African Institute of Science and Technology. Ni mwalikwa katika kushiriki mafunzo haya ya ubunifu usiokuwa na mipaka. Tumekuja pamoja na zangu kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela kushiriki mafunzo haya ambako tumekutana na wadau mbalimbali. Mimi ni mbunifu, kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba ni plant breeder. Nashiriki katika kuelekezana, kukumbushana, kufundishana namna gani ambavyo tunaweza kuboresha mimea yetu ya mazao ya aina mbalimbali, hasa katika mimea ya ambayo imesahaulika sana na program mbalimbali za utafiti. Ni namna gani sasa unaweza kuboresha ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazao ambayo yanaweza kaleta tija kwa mkulima, kwa maana kwamba yakaleta kuwa na mazao mengi, lakini pia inaweza kustahimili ukame. Kwa ni mafunzo mazuri ambayo yatawezesha wakulima pale katika maeneo yao Pale anapogundua kwamba kuna aina nzuri za mimea ambazo anahitaji kuwa nayo, lakini kuna zingine ambazo zina changamoto, basi namna gani anaweza akafanya uchavushaji kuhakikisha kwamba anakuwa na mbegu bora ambayo inaweza kuleta tija. Kwa hiyo tunashukuru sana kushiriki katika mafunzo haya na kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali za haya mambo ya ubunifu.
Kwa majina naitwa Elis Lekasio, ni mwanafunzi wa chuo cha Nelson Mandela cha sayansi na teknolojia kilichopo Arusha. Nasoma shahada ya uzamili ya kilimo endelevu, lakini katika mchepuo wa ubunifu, plant molecular breeding. Nimekuja hapa kujifunza kuhusu ubunifu wa jinsi ya kutengeneza mbegu na jinsi ya kubuni mbegu aina mbalimbali. Kwa mfano leo tumejifunza kuhusu mbaazi, kuhusu kunde, kuhusu njugu mawe na ufuta. Kwa hiyo tunafanya zaidi kwa vitendo, lakini pia tunaenda kuwasaidia pia pamoja na wakulima kujua jinsi ya kubuni mbegu na faida za kubuni mbegu. Kwa hiyo tulikuwa shambani tukijifunza kuchagua ua lililo sahihi kwa wakati gani, muda sahihi wa kuchavusha, jinsi ya kuchagua ua lenye chavua sahihi na pia jinsi ya kuchavusha ua.
Kwa majina naitwa Hamisi Shona, ni mkazi wa Mbuo, mkoa wa Mtwara. Hapa nimepata mafunzo kutoka hapa TARI Naliendele. Tulijifunza zaidi mazao mawili ya ufuta pamoja na njugu mawe. Kwenye haya mazao tunataka tuongezewe ufanisi, jinsi tulipojifunza tumeongezewa jinsi gani ya kuendeleza kilimo na kuondoa tatizo la upatikanaji wa mbegu bora ambazo kama wakulima wadogo wadogo kule tunakoishi tunakuwa na changamoto sana ya mbegu bora kuzipata, kwa sababu tunakuwa tunachukua mbegu sehemu tofauti tofauti. Lakini kwa leo elimu tulioipata tunaweza uchavushaji wa mbegu sisi wenyewe.
Jina naitwa Ismail Isa Chapu, ni mkulima kutoka kijiji cha Likonde, kata Mayanga, wilaya ya Mtwara vijijini. Niko hapa Naliendele, tunajifunza jinsi ya kujitengezea sisi wenyewe mbegu ya ziada. Maanake tumeitwa ili tujifunze mazao mawili. Zao la kwanza ni ufuta, zao la pili ni njugu mawe. Kwa kuwa njugu mawe inaonyesha kwamba ipo chini, kwa hiyo wamekuja kutueleza jinsi gani tuifanye na umuhimu wake jinsi gani unavyosaidia, kwa sababu wameonyesha kwamba kuna madini ya chuma, kuna madini ya zinki ambayo ni muhimu kwa binadamu na yako ya kutosha katika njugu mawe.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Umesikia kile ambacho wamezungumza watafiti pamoja na wakulima ambao katika siku ya leo wamepata mafunzo kutoka hapa kwenye kituo cha utafiti TARI Naliendele mkoani Mtwara. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.